Mataro TV. Mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, popote ulipo, nataka nichukue nafasi ile kuweza kukaribisha tena katika mitambo ipendayo, mitambo ya Mataro TV. Ni matumaini yangu ya kwamba muheri wa afya, Mungu amekulinda vizuri, neema zake zimekuwa nyingi katika maisha yako. Basi siku njema ya leo ambayo Mungu ametukirimia, jameni, lazima tuamshane popote tulipo, tuambiane ukweli na ukweli ambao utatuweka huru. Basi kumbuka, katika Mataro TV ndiyo sehemu mahali ambapo tunamjali mwana wa kiume. Jameni, tunamwangalia kwa undani na kuweza kuleta ukarabati mahali ambapo kumepinda, tukaweze kunyosha mahali pale, mahali ambapo kumekuwa na matatizo, tukajaribu kuona njia ni ipi tutakaitumia ili tuweze kuondoa matatizo yale. Na basi kama ilivyo desturi yangu, jameni, naomba kwa heshima tu wote ambao mnatufuata katika mitambo ya Facebook, jameni, msiwe wachoyo, wakaribisheni wengi, waambieni jameni, tayari tuko mitamboni na chakula kimeandaliwa kikaandalika vizuri. Hapo ni kuingia pasipo kubisha hodi na kuweza kupakuliwa kilicho chako na kuendelea kushiriki. Jameni, wote ambao mnatufuata katika sehemu na YouTube, jameni, vivyo hivyo tunaomba jameni, msiwe wachoyo popote ambapo mlipo, wakaribisheni wengi, dada zenu, kaka zenu, marafiki wa mbali na wa karibu, jameni, waambieni tuko mitamboni. Wote ambao mnatufuata katika Instagram, LinkedIn, Twitter, jameni, kule sehemu zote mahali ambapo mnatupata, pasipo kusahau wote ambao jameni mnajiunga nasi kupitia mitandao mingine ambayo mtatupata vizuri. Tunaomba kwa pamoja tuwashirikishe wengi, tuambieni jameni tuko mitamboni tayari. Na basi jameni, najua kuna wengi ambao mnaendelea kutupongeza kwa kazi nzuri ambayo tunaiendelesha katika mitambo ya Mataro TV, nasi hatuwezi kunyamazia jambo kama lile. Na basi nasi tunasema asante na tumepokea shukrani zenu kwa moyo wa dhati jameni. Basi nataka niseme tumetembea vizuri, na ukumbuke ya kwamba tuna vitengo zile sita ambazo tunakutanguliza nazo kila wakati tujapo mitamboni, ya kwamba mwanaume ameumbwa kwa nguzo sita. Nazo ni zipi? Tunazitaja kwa Kiingereza kisha baadaye tunazichambua chambua kwa lugha ya taifa. Ya kwanza ni ya kwamba a man is a leader. Number 2, he is a provider. Number 3, he is a protector. Number 4, he must be hardworking. Number 5, a man is a counselor. And number 6, a man is a priest in his own capacity. Na basi mambo hayo najua yameendelea kukuingia kwa undani, nami nitaendelea kuyaleta kwako kila siku ili ukajifahamishe zaidi kuelewa mambo haya. Jameni, nataka niseme ya kwamba katika uongozi pia tumeona tu pia tuna sehemu sita ambazo lazima ufundishwe kuzielewa ili jameni ukawa umeboreka vizuri katika hali na uongozi. Usije ukawa mtu ambaye ametia fora katika kiwango kimoja cha uongozi ila ameshindwa na vingine tano sehemu za uongozi zile. Basi katika uongozi tunasema namna gani? Tunakufundisha kitu ambacho tunakiita individual leadership. Hiyo ni uongozi wa kibinafsi. Tunakufundisha kuweza kusimama gangari kwa miguu yako pasipo kuegemea kushoto kulia, na ukaweze Bwana kujisimamisha vizuri katika uongozi wa kibinafsi pasipo mtu kukushauri ama pasipo mtu kukuelekeza ama kukushurutisha katika mambo na hali na maisha ambayo unatakiwa uyaishi. Unafundishwa jinsi ya kujitembeza vizuri katika uongozi wa kibinafsi. Na sababu nimefundisha yale, sitaki kurudi kule nyuma, nataka nikutembeze ya pili. Jamani, unafundishwa what we call in English the leading of the wife. Tunakufundisha jinsi ya kumuongoza mwanamke jameni. Sababu gani? Vita nimesema kuingia katika ndoa pasipo kufundishwa uongozi wa ndoa, kufundishwa kumuongoza mwanamke ni kali, ni vita kali kuliko vita Mau Mau. Na basi kutoka hapo tutakuleta kitengo kingine cha tatu, mahali ambapo tunakufundisha kumuongoza mtoto wa kuzaliwa hadi miaka 18 na pia kutoka miaka 18 hadi 35. Basi kazi ya kulea ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inataka mtu ambaye atajituma katika ile kazi, sababu ni mchakato ule, is a process, na hauwezi kulea kwa siku moja. Inabidi jameni ujitoe na ujikakamue vizuri ukaweza kuwalea watoto toka mwaka wa kuzaliwa hadi miaka 18, toka 18. Basi mabishano hapo ndio inaanza, sababu yule ambao umemkuza kwa miaka 18 anataka kutumikisha kile ambacho amekiona kwako, kile ambacho amekisikia kwako, anataka naye pia asikike, ana umaarufu wake, anaweza kukata kauli mwenyewe, anaweza kujiamlia hali na mambo yake. Basi hapo mabishano yanainuka. Na basi kama moyo wako jameni haujaandalika vizuri katika mambo haya, basi utaona utamwacha huyu mtu, utamkimbia, ama saa ingine jameni mpate kufurugana katika hali na maisha na mpaka pate kutengana kabisa. Basi tunasema kabla matengano hayajaingia haya, jameni, tunakushughulikia mapema kufundisha ili ukaweze kuwa mtu ambaye anaelewa atatoka wapi ataelekea wapi. Toka hapo jameni, tunakuingiza katika sehemu nyingine, tunakufundisha uongozi wa kijamii, social leadership, mahali ambapo tunakufundisha kuweza kuelewa kuchangamana na watu wa nje kule na hali na mambo ambayo utakumbana nayo kule nje. Na basi baadhi ya mambo ambayo tumetaja ni kama haya. Kule nje jameni kuna upinzani mkubwa kuliko wa kinyumbani. Kule nje jameni kuna changamoto nyingi kuliko za kinyumbani. Kule nje jameni vita ni kali kuliko ya kinyumbani. Na pia tunakuandaa mapema ili ukaweze jameni kujitetea vizuri utokapo katika uongozi wa kijamii. Toka hapo na kuleta mahali ambapo tumekuwa sehemu ya uongozi wa dini. Religious leadership. Sababu nimesema na wengi sana, wengi wamemezwa na dini. Sababu usipoielewa dini vizuri, usipoelewa na wale ambao tunasema habari na kuokolewa, kama uelewi wokovu vizuri, jameni utatokomea katika mambo haya, utapotelea kule ndani. Na ndiposa unaona Mataro TV inajibwaga uwanjani ili iweze kuelekeza vizuri na kukuonyesha njia ambayo utaweza kuifuata vizuri ili usipotelee katika dini, usipotelee katika wokovu. Basi mambo haya tumeyataja sana na tumeendelea kuyafundisha kwa undani, na kipindi ambacho kimepita unaweza kutembelea katika sehemu za Facebook, unaweza kutafuta katika YouTube, unaweza kutufuatilia tena usikilize kwa makini mambo ambayo nimeendelea kufundisha na mengine ambayo nimeendelea kuchambua ili wengi wakapate ufahamu wa kukaa katika dini na kukaa katika wokovu. Basi toka hapo siku ya leo nataka sasa niende kufunga kipindi kile, sehemu zile sita nazo ambazo nimetaja ambazo ziko katika uongozi, naenda kuzimalizia siku ya leo kama kuna uwezekano ule. Na basi leo nitakufundisha kuhusu uongozi wa mali, resource management or resource leadership. Na mambo Haya nitayataja kwa njia ambayo nitakufundisha uweze kuelewa. Kila mmoja nimemjali, alienda katika shule nimemjali, asiyeweza kuingia katika shule pia nimemjali katika sehemu hii. Nataka nitangulie kwa kusema maneno haya. Jameni, mali na utajiri ni ufalme ambao umekita mizizi. Ufalme huu jameni ni ufalme ambao una nguvu zake, ni ufalme ambao hautingizwi kawaida kawaida kule. Basi mali unapoziona, utajiri unapouona jameni, ukumbuke nimesema maneno haya, huu ni ufalme ambao umejiendelesha na umekuwa na nguvu toka karne moja hadi ingine, vizazi baada ya vizazi. Utajiri na mali jameni, usicheze nao. Na ufalme wowote una nguvu zake, ufalme wowote una utawala wake, ufalme wowote jameni una kile ambacho kinasababisha mabadiliko ama kutoona mabadiliko. Basi mambo haya uyakumbuke milele. Na basi mara kwa mara mimi husema hauwezi kujua tabia za mtu wakati ambapo yeye ni maskini. You can never tell somebody's character when they are poor. Wakati wowote mtu ni maskini, mara nyingi hatumtambui katika tabia zake, hatumuelewi katika tabia zake, ila tunaanza kukuelewa vizuri wakati ambapo utaanza kuguza mali na utajiri unapoendelea kubisha hodi kwako. Hapo ndio tunajua moyo wako vile ambavyo ulivyo. Na kwa hivyo ukitaka kumjua mwanadamu na ujue siri za moyo wake, utajua tu sio wakati ambao huyu mwanadamu ni masikini, bali utapata kuelewa moyo wa mwanadamu wakati ambapo ataguza fedha mikononi mwake, ama wakati ambapo utajiri utaanza kubisha hodi kwake. Hapo ndio utashangaa, jameni, huyu ni yule fulani ambaye tulimzoea, mtu mpole, mtu mnyenyekevu, mtu wa heshima yule, mbona jameni amebadilika huyu. Nataka nikwambie, hatuwezi kukuelewa vizuri wakati wewe ni maskini. Wacha upate hela ndio tutakuelewa wewe ni nani. Wacha upate mali na utajiri ndio tutakuelewa moyo wako. Na kwa hivyo mara kwa mara naomba watu wanisamehe, ila mimi husema siwezi kukuamini ukiwa maskini, sikuelewi na sikujui wewe. Na utanisamehe mara tena, sababu huo ndio ukweli. Nasema maskini siwezi kumwamini, siwezi kuweka imani yangu kwa maskini. Sababu gani? Sijakuelewa. Unaweza kuwa mpole sana, mnyenyekevu sana, lakini zile shida ambazo unazipitia ndizo ambazo zimekufanya mnyenyekevu, mpole wewe, lakini moyo wako bado hatujauelewa. Wakati ambapo pesa itaingia kwako ndio tutajua kama ulikuwa haramu katika upole wako, ulikuwa haramu katika hali na heshima zako wewe. Basi mambo haya nimeyashuhudia, na babu mimi mtu wa watu kila wakati, na mimi kazi yangu ndio hii, kuchangamana na watu na kuweza kufundisha na kueleza watu hali na maisha haya ambayo tunayaishi. Basi mambo hayo usiyasahau ya kwamba hatukuelewi wakati ambapo maskini nakubana wewe, tutakuelewa tu wewe ni nani na tabia zako utazielewa wakati fedha itakaribia mikono yako, ama wakati utajiri utaanza kubisha hodi kwako. Baada ya kusema mambo haya jameni, tutajiponya namna gani na ufalme huu ambao umejisetiti vizuri, na ufalme huu ambao umekuweko miaka baada ya miaka, kizazi baada ya kingine. Kumbuka jameni, mali na utajiri haijaanza na sisi kizazi hiki. Hii ni kazi, haya ni mambo yamekuwepo toka uumbaji wa dunia. Wakati Mungu aliumba dunia, bali zikaanza huko, Wengi, ufalme huu umemeza wengi, ufalme huu umeharibu boma nyingi, ufalme huu umetenganisha mtu na Mungu, ufalme huu jameni umefanya waliozaliwa toka tumbo moja wakakosana wakawa maadui. Ufalme huu umewanyanyaza wajane, umenyanyaza mayatima. Ufalme huu umeharibu na hata nchi na uongozi wa nchi. Kwa hivyo usije ukashukulia jambo hili kiholela ama ukaishukulia katika hali na mambo kawaida. Jameni, ukumbuke mambo haya. Huu ni ufalme na ni ufalme ambao umekuweko hadi jadi kule. Jameni, sasa tutatembea namna gani kama ufalme huu unaleta tisho kwa njia hii? Basi nataka nikufundishe, nikwambie ufalme huu pia una mbinu zake, na kama huelewi mbinu hizi jameni, utashindwa na ufalme huu utakapokuelekea. Ufalme huu una hali na mambo yake, jinsi ambavyo lazima uingilie kati ukaweze kujiponya na hatari zake. Mambo haya manne nitayataja, kisha baadaye nitakufundisha hatua kwa hatua, sababu nataka niseme katika elimu zetu hatuwezi nguvu za ufalme huu, katika maarifa yetu hatuwezi nguvu za ufalme huu. Na ukitaka kudharau yale ambayo nayasema, enda upatane na fedha na utajiri. Hata kama ni msomi, kama Mungu hata kuonea huruma, utatokomea tu katika njia za wale ambao hawakusoma, ama utaangamia sawa sawa na wengine ambao wameangamia kule mbele. Na basi nisikie vizuri, sababu Mungu lazima awepo sasa na hata milele, na Mungu ndiye mwanzilishi wa maisha yote. Basi nataka niseme ufalme wowote ambao umetuzidi nguvu, jameni, lazima tutafute maarifa kutoka kwa Mungu. Ufalme wote ambao umetuzidi nguvu, lazima tutafute hekima toka kwa Mungu ili tukaweze kujiponya na madhara ya ufalme ule. Na basi hapa mambo manne nitayataja kwako, kisha baadaye nitaweza kuyachambua hatua kwa hatua, na ninaamini ya kwamba Mungu atatutegemeza vizuri katika mambo na mafundisho haya. Basi ya kwanza, lazima uwe mtu wa hekima ya hali ya juu kuweza kumwelekea Mungu, sababu tumesema ufalme wa mali na utajiri ni ufalme unaoharibu, ni ufalme ambao unatesa, ni ufalme ambao unaleta hali na matengano mengi. Basi nisikie vizuri katika mambo haya, ni ya kwamba jambo la kwanza, umuombe Mungu akupe hekima ya kuweza kutulia na kukaa na mali. Mungu akupe hekima ya kuweza kutulia na kukaa na mali. Ya pili, Mungu akupe hekima ya kuweza kutumikisha mali na utajiri. Ya tatu ndiyo ipi jameni? Mungu akupe nguvu za kuweza kushinda nguvu za mali na utajiri. Na ya nne, Mungu akupe nguvu na mamlaka ukaweze kushinda utawala wa mali na utajiri ama utawala wa fedha. Jameni, utakubaliana nami ya kwamba mali na utajiri zina utawala ambao hauna huruma. Ukitawaliwa na mali na utajiri, jamani, nataka nikwambie, hata ukiongeleshwa na nani hauna masikio ya kusikia, hata ukielekezwa na nani macho yamepovushwa, hauoni. Utawala wa mali umeiharibu dunia, umeharibu wengi na umeendelea kuharibu na utaendelea kuharibu. Na basi turudi katika kitengo cha kwanza kile. Ni wazi ya kwamba kama tumegundua ya kwamba ufalme wa mali na utajiri, jameni, umetuzidi katika hali na kuelewa, umetuzidi nguvu. Jameni, tumwendee Mungu atupe hekima ili tukaweze kujiponya na madhara ya ufalme huu. Atupe hekima ya kuweza kutulia na kukaa na mali. Basi nitaanza kwa kusema maneno haya.
Utakubaliana nami ya kwamba jameni, sio wengi ambao fedha ikija wanaweza kuifuatilia na kuipangia. Mambo haya uyashike vizuri. Mimi nimeshuhudia mambo mengi sana na mara kwa mara hucheka. Sio tu napenda kucheka, ila naona vile ambavyo watu wanateswa na ufalme huu. Nasema jameni, nani ataokoa dunia hii? Nani ataiponya dunia hii na ufalme huu? Sikia vizuri. Wakati wowote fedha inapokuja mikononi mwako, kama hujafundishwa kuelewa hatua hizi nne ambazo nimezitaja hapa, jambo la kwanza, pesa ikija kwako inapangua kile ambacho ulikuwa umepanga. Na uangalie na uombe na uchangamane na watu, wauliza maswali. Unaona mtu amefanya resolution zake za mwaka na wakati ule anafanya vizuri sana sababu hana pesa mikononi. Jameni, ikija tu jambo afanikiwe kupata pesa ambazo ni kiwango kikubwa, hata zile resolution zote alikuwa amefanya anasahau nazo zote na anaanza mapya. Kile ambacho nataka mnisikie ni hiki: fedha ijapo kwako ina uwezo wa kukubadilishia hali na maisha yako, ina uwezo wa kukuondoa katika kile ambacho ulikuwa umepanga na ikapanga kingine kipya. Ina uwezo fedha ijapo kwako kuanza kuchanganya maisha yako. Mtu ambaye alionekana mwenye haki anaonekana mtu tena ambaye hana haki tena. Kwa hivyo usishangae kwa nini watu wengi wakipata pesa wanabadilika. Jambo lingine ni ya kwamba fedha ijapo mikononi mwako inaweka wazi uchi wa moyo wako, inaweka wazi matamanio ya moyo wako. Kwa hivyo wakati wowote ambapo Mungu hajakujalia hekima ya kuweza kukaa na kutulia na utajiri na mali, jameni, mengi yatakuendea mrama, mengi yataharibika. Mimi nimeona watu ambao wanafanya mambo na betting. Unasikia mtu alibeta akawa na milioni zake kadhaa. Nataka nikwambie jameni, usiwahi kufurahia sababu umeshinda mamilioni ya pesa. Vile ambavyo viwango vya pesa zimeinuka ndivyo hatari zilizo nyingi. Sababu gani? Kama hujaweza kushika 20,000 yako, na katika michezo hii inayochezwa kila wakati ubahatike kupata milioni 1, nataka nikwambie nguvu za kukaa na milioni 1 hauna, maarifa ya kukaa na milioni 1 hauna, ujuzi wa kutunza milioni 1 hauna. Na ndio nasema jameni, Mungu asipoingilia kati, hiyo milioni itakutatiza, itakukatakata vipande kimaisha, itakuchanganya, na mwisho mwisho itaondoka ikuache vile ambavyo ulikuwa mwanzoni. Sijui kama mnajua ninyi ya kwamba fedha pasipo Mungu ina uwezo wa kukubadilisha na kukuharibu na kukuondoka ikakubakisha vile ambavyo ilikupata. Hukufaidika nazo, haukuweza kufanya chochote ambacho kinaweza kuonekana vizuri, na mwisho mwisho imekimbia. Sikia vizuri, hapa ndio nataka niseme na yoyote anayenitazama, uwe kijana unayenitazama, uwe mzee unayenitazama, mama ambaye unanitazama, usiwahi kuleta hali na kifua katika hali na ufalme huu. Huu hautaki kifua, hautaki ya kwamba wewe una maarifa kutuliko. Nataka nikwambie kuna wengi walikuwa na maarifa kuliko wewe, ila ufalme huu ukawatokomeza, ufalme huu ukawaharibu, ufalme huu ukawaweka mchangani. Sikia vizuri.
Kama lazima uombe Mungu akufanikishe katika ufalme huu wa mali na utajiri, usitangulie na kuomba mali, atangulia na kuomba Mungu akupe hekima ya kuweza kupata mali na kutulia katika zile mali. Sababu gani? Usipopewa ile hekima utayumbayumbishwa na utayumbayumba katika hali na nguvu za mali zile. Mambo hayo uweze kuyakumbuka vizuri na usiwahi kuyadharau. Jambo lingine ambalo ningetaka kutaja mahali hapa, mali huwaletea wengi upumbavu, na uangalie vizuri sana sana vijana ambao mnapata mali sasa. Mali itakuletea upumbavu, upende usipende. Usipopewa hekima na Mungu ya kutulia na kukaa na mali, mali itakuletea upumbavu na utaununua upumbavu upende usipende. Na nataka nieleze kati ya mambo ambayo nataja hapa, nieleze sasa kwa njia ambayo utaweza kuipokea vizuri. Basi unaona mtoto amekuzwa na wazazi maskini, ila alipopata pesa, alipopata hela, nimesema itakuletea upumbavu, mali itakuletea upumbavu kama Mungu ataingilia kati. Yule yule mtoto ambaye babake alijitesa asome, yule yule mtoto ambaye mamake alijifunga akajinyima asome, ndiye mtoto yule yule atakayetukana huyo huyo mzazi, sababu sasa ana wingi wa mali, ana wingi wa pesa. Ndiye yule yule mtoto atakayetukana babake na kumuuliza, wewe ni mtu, wewe ni mwanaume, una bari ngapi? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe mtu ambaye hawezi kujitafutia mali. Sikia vizuri, pesa ina uwezo wa kukuletea upumbavu ambao utakuangamiza kabla ya wakati wako. Yule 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 mtoto ambaye amelindwa na akasomeshwa na wazazi masikini ndiye atakaye wasumbua sana na kuwakela kwa maneno na kuwakela kwa vitendo. Jameni, ni wengi sana ambao baba zao na mama zao wangali wanakaa maisha ambayo ni ya kuhuzunisha sana, ila watoto wao wanaendesha magari makubwa makubwa, wana manyumba katika miji mikubwa mikubwa, na ni wale wale utasikia mama alienda kumtembelea mtoto wake akaambiwa, jameni, lazima apigwe dawa ili asilete viroboto katika ile nyumba ya kistarehe, apigwe dawa asilete kunguni katika ile nyumba, apigwe dawa asilete chawa katika ile nyumba. Jameni, sikieni, yule yule mzazi alikulea ndiye sasa umemuona na viroboto. Yule yule mzazi aliyekuleta duniani ndiye unamuona na kunguni. Yule yule mzazi aliyekuleta duniani hawezi kuingia nyumba ya kifahari, sababu yako ni ya watu ambao ni mashuhuri, watu ambao wana heshima zao. Sikieni, mali ina uwezo wa kukuletea upumbavu. Ni wangapi sisi wachungaji tumewaombea Mungu akawafanikisha, wametutukana. Jamani, ni wangapi siku ya leo ambao wananitazama nimewakuza, hawezi kuchukua na hata simu yangu. Mali iliingia jameni, mali jameni ina uwezo wa kukuletea upumbavu na upumbavu kutangulie. Sasa kile ambacho kinanihofisha ni hiki, ya kwamba mwenye upumbavu haonangi upumbavu ule. Watu ndio wanaona huyu mtu amebadilika, alibadilishwa na mali na utajiri, upumbavu kamtangulia. Wewe mwenyewe hauwezi kuona, hata watu wakipiga mayowe huwezi kuona, hauelewi. Basi nataka niwafundishe, niwaambie jameni, kama hujajua jua siku ya leo, mali kama hauna hekima ya Mungu, mali na utajiri zitakununulia upumbavu na zitakuzombea upumbavu ambao utakuwa kabla ya wakati wako. Mambo haya myajue. Sikia vizuri mpendwa. Basi nataka niseme na mtu, ufalme ukikuzidi, basi using'ang'ane nao kwa nguvu zako.
Using'ang'ane nao kwa maarifa yako, using'ang'ane nao katika elimu zako zile. Na sisemi elimu ni mbaya, ni nzuri, na tutaongelea mambo yale wakati wake ukifika. Lakini cha mwanzo ndicho hiki, muombe Mungu akupe hekima ya kuweza kukaa na kutulia na mali. Ya pili ndiyo hii. Omba Mungu akupe hekima ya kuweza kutumikisha kile ambacho amekujalia. Mambo haya myajue. Na basi ukumbuke Mungu huyu ndiye anasema katika Kumbukumbu la Torati 8:18, basi usiwahi kusahau ni Mungu akupeaye nguvu za kufanya utajiri. Kwa hivyo utakapomsahau Mungu katika mali na utajiri, nataka nikwambie shetani atakikalia kiti kile, nguvu za mali, uharibifu wa mali utakalia kiti kile. Na nataka nikwambie chochote ambacho Mungu hana mamlaka juu yake, basi kina uwezo wa kukuharibu na uzao wako. Kile chochote ambacho Mungu hajakabidhiwa atawale, amiliki, jameni, kina uwezo wa kukuharibu, sio wewe peke yako, hata kizazi chako. Mambo hayo usiwahi kusahau. Sikia vizuri, kama tumegundua ile Kiswahili maandiko umeona vizuri katika runinga yako, basi sikia hivi, Mungu alijua wewe na mimi hatuwezani na utajiri, hatuwezani na mali na utajiri pasipo yeye. Tutakapoondoa nguvu zake katika mali na utajiri, basi uharibifu utatuandama. Na ndiposa tunasema umuombe Mungu akujalie hekima ya kuweza kutumikisha kile ambacho amekujalia. Ni wangapi wameshika pesa mikononi mwao na haikuwasaidia? Ni wangapi ambao wameona pesa bali wengine wakajifaidi nazo? Ni wangapi ambao walishika pesa nyingi ila zile pesa zikaharibu ndoa zao, zikavunja ndoa, zikavunja uhusiano wao na watoto wao, zikavunja uhusiano wao na wengine. Nataka niwaambie, kutumikisha mali ni hekima itokayo kwa Mungu. Kando na masomo yetu, kutumikisha mali ni hekima itokayo kwa Mungu. Kwa hivyo utakapoona umeweza kutumikisha utajiri na mali ambazo Mungu amekupa, usiwadharau wengine na kusema hawana akili. Usiwadharau wengine na kusema hao ni bure. Usiwadharau wengine kwa kujipiga kifua. Nataka nikwambie ni muda tu, kule mbele hauwezi kuelewa vile ambavyo utelezi ulivyo, utateleza kule mbele. Kanyanga katika hali ya kuangalia sana mahali unapokanyanga. Kanyanga hatua ambazo umemshirikisha Mungu, ili usije ukaangamizwa kule mbele na mali na utajiri. Tumeona wangapi jameni walianza vizuri kuinuka kimali, wakaanza vizuri kutajirika, lakini katikati ya safari jambo ghafla tu likatukia, kiburi kikapanda ndani ya yule mtu, akawa mtu mbaya kuliko vile ambavyo ungedhania. Sikieni jameni, mali zina sheria zake. Kutumikisha mali si jambo kawaida, na kuzitumikisha mali kwa amani si jambo kawaida. Nataka niseme maneno haya na ni vizuri mnitegee, ya kwamba mali inakuja na mikakati yake. Sio wewe uipangie, ni Mungu tu akusaidie. Kama Mungu atakusaidia, utaondoshwa mahali ambapo ulikuwa na zile mali, utaelekezwa kwingine. Ni watu wangapi walipendana na wachumba wao, wake zao ambao walioana wakiwa vijana, muda tu ambapo pesa iliingia aidha kwa mama ama kwa mzee, ikawatenganisha. Sikia vizuri, Pesa inakuja na mikakati yake, imejipanga vizuri, na kama Mungu hatakupa hekima ya kuitumikisha, kitu ya kwanza itakacholete kwako ni uharibifu. Itakuharibia ndoa, itakuharibia maisha, itakuharibia na hata imani. Ni watu wangapi siku ya leo akianza kufanikiwa na kutumikisha pesa anamjali Mungu tena ama anarudi kwa Mungu tena? Wengi ambao tunawafahamu, anapofanikiwa basi Mungu sasa hana haja naye. Mungu ajitembeze na mimi nijitembeze na pesa zangu na mali zangu. Sikieni jameni, hata maombi katika zile nyumba hayamo tena, ila wakati walikuwa maskini walitanguliza maombi, wakakaa kwa maombi, neno la Mungu likachambuliwa katika ile nyumba, wakaisoma kila siku, wakataja Mungu, wakashuhudia matendo ya Mungu. Lakini pesa anapokuja katika maisha yako na kuanza kumtumikisha, ndio utajua ana uwezo wa kuzima maombi, ana uwezo wa kuzima ushuhuda, ana uwezo wa kukuchagulia kile ambacho mwenyewe hauna uwezo wa kukiacha. Na kuna kitu mimi hufundisha sana mara kwa mara, fedha na ukahaba wanatembea njia moja. Na hiyo usiwahi kusahau. Pesa na ukahaba wanatembea njia moja. Unaweza kufikiria wewe una uwezo sana wa kuweza kutumikisha pesa mahali ambapo unataka. Nataka nikwambie watu wengi sana ni washerati sana wakati ambapo pesa imeingia, mali zimeingia. Hii roho, ujue usherati ni roho. Kama Mungu hatakupa hekima ya kujiepusha na roho hii, utaipeleka wapi roho? Utapiganaji na roho? Na roho si kitu ambacho unaweza kung'ang'ana kwa nguvu za kawaida. Roho inasikia tu mamlaka ya kiungu. Mambo haya muweze kuyafahamu vizuri. Kwa hivyo pesa ina uwezo wa kukutumikisha kwingine bila wewe unadhania utaitumikisha. Ndiyo tunaomba hekima, Mungu atupe hekima ili tukaweze kuzitumikisha zile mali kwa njia ifaayo, kwa njia itakayoleta faida, kwa njia itakayomletea Mungu utukufu. Hayo mambo usiwahi kuyasahau. Najua sasa haunipendi sana, lakini nitakufundisha tu. Ni wangapi wasomi ambao tunawaenzi sababu ya masomo yao, lakini pesa imewaharibu sana. Wana mbinu za kueleza watu, ila wao wenyewe imewakanganya. Pesa haitawaliwi na masomo. Haitawaliwi na mbinu zetu, na sisemi masomo ni mbaya, nami ni msomi, lakini kitu ambacho nataka nitanguliza hapa si masomo, natanguliza Mungu, sababu hata sisi tuliosoma tumeteswa na pesa, tumeteswa na mali. Mambo haya myakumbuke. Sikia, mali hizi ambazo nazitaja hapa, usipopewa hekima na Mungu ya kutumikiza vizuri mali hizi, basi utazitumikiza mahali pabaya, utakula vibaya, basi magonjwa na maradhi inaingia kwa mwili wako. Angalia ni watu wangapi wenye mali ambao hawana madawa kwa mifuko. Sikia mambo haya. Wengine wanajaribu kujimudu na madawa ya ukimwi, na wakati ambapo alikuwa hana pesa hakuwa na ukimwi, ila wakati ambapo alifanikiwa kupata pesa, ukimwi ukaletwa na pesa. Magonjwa mengine ya lifestyle ikaletwa na pesa. Ndio nasema kutumikisha pesa ni hekima itokayo kwa Mungu, sio kwetu. Na ndiposa naomba, kabla hujaomba Mungu akufanikishe kwa mali na utajiri, muombe akupe hekima ya kuweza kukaa na kutulia na mali zile. Umuombe Mungu akupe hekima ya kuweza kutumikisha kile ambacho amekujalia.
Mambo hayo usiwahi kusahau. Ninapoongea angalia alama nyingi, angalia majeraha hata wewe mwenyewe ulio nayo ya fedha. Nataka niseme na mtu hapa, sababu nilisema nitawajali wasomi na wasio wasomi. Angalia mtu sasa hivi apokee shilingi 20,000. Nataka nikwambie 20,000 ikija kwako mikononi na hukuwa unaitarajia, inakuharibu akili na inaenda kwa njia ambayo yenyewe itakupangia, sio ile njia wewe mwenyewe umeipangia. Mara kwa mara watu wengi hawafanyi kile ambacho walikuwa wamepangia kufanya, wanaongozwa na pesa kufanya kile ambacho wenyewe hawakuchagua. Hayo mambo usiwahi kuyasahau. Na huu ndio ukweli. Uende Amerika, uende wapi, uende kila nchi, mambo haya yapo jameni. Sikia hatua ya tatu. Sasa umuombe Mungu akupe nguvu za kuweza kustahimili nguvu za mali na utajiri. Nguvu hizi, ama kama utaweza kushinda nguvu za mali na utajiri, zile nguvu za kushinda nguvu za mali na utajiri hazitoki duniani. Na ndio unaona wengi ambao wanataka mali ya haraka wanaendea miungu, wanaendea mashetani, wanaendea maroho, mizimu, ili wasaidie katika hali na mali. Sikieni vizuri. Upumbavu ndio huu. Kuendea mizimu itakusaidia kuangamia. Kuendea mapepo ya kila aina itakusaidia kuharibiwa. Endea majini, basi mwisho mwisho basi kafara za majini utazitoa. Upumbavu upo. Ni Mungu tu awezaye kukuponya, kukuokoa na nguvu za mali na utajiri. Na basi hapa tunaomba namna gani? Mungu atujalie nguvu za kushinda nguvu za mali na utajiri, nguvu za fedha. Sikia vizuri jameni, fedha ina uwezo wa kumnyanyaza mjane, na maandiko imekataa mjane anyanyazwe, ila katika nguvu za fedha unakuta mtu ameenda kotini, amenunua faili ya mjane, amemnyang'anya mali zake, na anatulia na anaitwa na watu wa kijiji tajiri wa mji. Watoto mayatima, maandiko inasema Mungu ndiye baba wa watoto yatima na ndiye mume wa wajane. Watu hawajali tena, wacha mali ziingie, zina nguvu za kuwang'oa mayatima katika urithi wao na ukashukua urithi wa mayatima. Pesa ina uwezo ya kunyang'anya mwenye haki haki yake ikapatiwa asiye mwenye haki. Pesa ina uwezo wa kubadilisha maisha ambayo tumeyazoea tukaletewa maisha mengine. Fedha ina uwezo wa kubadilisha haki za watu na wakanyanyazwa na wakapokonywa haki zao. Usiwahi kucheza na nguvu za fedha ama nguvu za mali na utajiri. Fedha zina nguvu za kuhamisha mto. Mto unatiririkia njia yake, unaondolewa na nguvu za fedha, unapatiwa njia ingine. Nyinyi eleweni na mambo haya. Fedha ina uwezo wa kutoa mama nyumbani mwake na kukaletwa mwingine, na yule akapotelea na hana sehemu na hana mahali atakapokimbia. Ninyi mambo haya mwelewe. Nguvu za fedha, nguvu za mali na utajiri, hawewe hauna chochote za kuweza, cha kuweza kukomesha. Lazima mtegemee Mungu akuponye na nguvu za fedha na utajiri. Mambo haya usiwahi kuyasahau. Nimeona jamani, mambo haya nimeona. Nimeona mali zikitawala familia. Mwenye mali katika familia anawafanya ndugu zake, dada zake waliotoka tumbo moja naye watumwa kwake. Na anawafinya hadi kaburini, anawanyanyaza hadi kaburini.
Na kila mahali apitapo jameni, sifa ni zake, ila hakuna mtu anayeona makosa ya huyu anayenyanyasa ndugu na dada waliozaliwa toka tumbo moja. Nataka niseme hapa, sifa, pesa na utajiri zina sifa ambazo si halali bali haramu. Sifa za fedha na mali si halali, ni haramu. Sababu wengi mnaowaita wenye fedha, wenye mali, basi hawakuzipata kwa njia halali, hawakutumikisha kwa njia halali. Mambo haya muyaelewe. Nataka nimfundishe mwanaume huyu, mwanamke pia naye nitazama nikufundishe, sababu uongozi si tu uongozi wa kuongoza hiki na kile. Uongozi una vitengo tofauti sana, na ukizembea kuelewa uongozi wa mali, nataka nikwambie uharibifu unakuandama. Nataka nikufundishe nikwambie unaipotea njia na utaipotea. Tena kitu kingine jameni, Mungu asipokupa nguvu za kutawala na kushinda nguvu za mali na utajiri ama nguvu za kifedha, nataka nikwambie unaweza kuwa mporaji vile hujaona. Mali na nguvu za mali zina uwezo wa kukufanya mporaji. Mambo myajue. Inaweza kufanya mporaji wa mwisho, na haiangalii kiwango chako, haiangalii wewe ni nani. Fedha ina uwezo wa kukufanya mporaji na nguvu za kukufanya mporaji. Ni Mungu tu akujalie nguvu za kuweza kushinda nguvu za mali na utajiri, ama kwa njia ambayo ni ya kueleweka, nguvu za fedha. Basi toka hapo na kufundisha lingine ya kwamba mali ina utawala wake, mali na utajiri zina utawala wake. Na utawala huu jameni haushindi kwa akili zetu. Hata uwe na PhD ngapi, hauwezi kushinda utawala wa mali na fedha. Hauwezi. Ni wangapi tumewaona wamezoba mali dunia nzima, na lakini walikufa bila ama wakafa na hazikuwasaidia. Sikieni wapendwa, nyote ambao mnanitazama, mali haina mchezo. Utawala wa mali ni wa dhuluma. Utawala wa mali ni wa dhuluma. Angalia nchi, watu wanauana katika nchi, makabila wanauana katika nchi zao. Hawauani sababu ya kitu kingine, wanauana sababu wametawaliwa na mali. Utawala wa mali unadai kifo. Mungu asipokurehemu, asipokuonea huruma, akupe uwezo wa kutawala utawala wa mali na fedha ama mali na utajiri. Nataka nikwambie, kile ambacho utakiona kule mbele hautaamini. Ni watu wangapi tumewasikia hata katika serikali za ulimwengu wamepora nchi, lakini haangalii mbele kujiuliza, basi mabilioni haya nitapeleka wapi? Sababu siku zangu ni chache duniani. Hakuna mtu ambaye anaweza kukiuka sheria za utawala wa kifedha kama Mungu hatamjalia mamlaka ya kutawala, mamlaka ya fedha ama utawala wa fedha. Angalia, mtu anajiwekea mali, anaficha katika nchi zote za ulimwengu. Angalia jameni mambo haya. Huu ni utawala, umetawaliwa. Jameni, hata we mwenyewe ambao umeficha katika nchi mbalimbali mali hizi, hata una amani, haulali kwa amani, hauli ukashiba. Magonjwa ndiyo haya, umepatwa na mishtuko ya moyo. Mali zina utawala na zitakutawala vibaya. Angalia, wengine anatawaliwa, anaonyeshwa sasa wewe hautatoka kwenye pombe, anakunywa pombe, Anatindika hii, anaenda kwa hii, anarembesha nyumba yake na kila aina ya pombe, lakini haji kujiuliza swali moja, sababu hii yote ni hatari ambayo nimeweka kwa nyumba yangu, nitajiponya namna gani na kifo? Pesa ina uwezo wa kukutawala ununue kifo ulete kwa nyumba. Pesa ina uwezo wa kukutawala uue ndugu yako. Pesa ina uwezo wa kukutawala uue mwenzako. Pesa ina uwezo wa kukutawala uharibikiwe na maisha. Angalia wengine, pesa inamuonyesha sasa kila skati ni yako duniani, popote anapokanyaga skati ni yake. Sikieni. Hamjajua nini kimefichwa kwenye zile sketi nyinyi. Lakini kama Mungu hajakupa mamlaka na uwezo wa kutawala utawala wa fedha, utajiponya kwa njia ipi na sketi? Utaona kila mwanamke ni wako dunia yote ile. Utawatembea na walioolewa na wasioolewa, utatembea na wote, haubagui, hauchagui ni kina nani wewe. Fedha ina uwezo wa kukutawala vibaya, na fedha ikitawala nchi vibaya, basi tuko katika hatari. Msije mkaangalia mambo mkasema mambo ni ya kawaida. Fedha hata katika nchi isipotumiwa vizuri kuitawala nchi vizuri, itaitawala vibaya. Mambo haya tuyajue jameni, na tuweze kujiponya nayo na tuweze kujiepusha nayo, sababu hata kama ni nchi tunamhitaji Mungu katika utajiri na mali za nchi, isije ikatuharibu sisi wenyewe. Mali na utajiri wa nchi una uwezo wa kututawala vibaya. Zile mali zina uwezo wa kututawala vibaya, zitatufinya tuwe wasomi wasio wasomi, tuwe wenye haki wasio wenye haki, tutamilikiwa vibaya na tutatawaliwa vibaya na mali na fedha zile. Mambo haya ndiyo ambayo watu wanatakiwa wajue, na mambo haya lazima tuelimishane mmoja na mwingine, sababu tusipofanya hivi, hii dunia haikaliki tena. Na ya mwisho jameni, nataka nitaje ya kwamba mali ikianza kukutawala, basi kiburi kinainuka, hauwezi kuheshimu tena mamlaka mengine. Nataka niwaambie, basi tunaishi kwa kuheshimiana, na Mungu anatamani sana tuishi kwa heshima. Basi tusipopewa mamlaka ya kutawala fedha na utajiri huu ambao upo, jameni, heshima itatoka wapi? Heshima itazaliwa tu wakati Mungu amekujalia. Aha, amekujalia nini? Amekujalia mamlaka na uwezo wa kutawala utawala wa mali na fedha. Basi hapo ukiweza kuzitawala, heshima itakuwepo na itadumu, sababu ni Mungu anayesababisha mioyo yetu kuvunjika na kuweza kuwaheshimu na kuwajali wengine. Pasipo hivyo, mwanadamu yoyote awe kwenye dini, awe kwenye dunia kule, tutaona hasara ambayo itatufuata sisi zote kwa njia moja. Nayo ni hasara ipi? Kiburi kitatuangamiza. Na ukumbuke, kiburi kinapoingia, mwisho mwisho kuna kuanguka. Kiburi kitakapoingia, basi mwisho mwisho utamchukia Mungu. Kiburi kitakapoingia ndani yako, mwisho mwisho madharau itakuingia. Kiburi kitakapoingia ndani yako na kitawale maisha yako, nataka nikwambie, utanena maneno ambayo hata shetani anaogopa kuyanena. Wewe mambo haya uyasikie, na ni vizuri sana tufundishane na tuelezane kwa upole mambo haya, ili uongozi wa kifedha ama uongozi wa mali usije ukatushinda, uongozi wa mali usije ukatubwaga chini tusiweze kuamka tena. Na basi ni matumaini yangu ya kwamba umeendelea kuelimika na umeendelea kupata kile ambacho kitakufaidi.
Na maswali mengi pengine ambayo ulikuwa nayo katika moyo na akili zako yameendelea kujibiwa. Sababu wengi wanauliza, kwa nini huyu ndugu tulimjua kwa njia hii, leo hatumuelewi? Kwa nini huyu? Kwa nini? Hayo maswali yote yamebebwa na mambo manne ambayo nimeyafundisha. Na basi ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atatuweka salama hadi kipindi hicho kingine kijacho, na mimi nawaombea Mungu atuweke vizuri hadi tuonane kwa kipindi hicho kingine, tufundishane. Kumbuka tuko hapa kuwajali wote ambao wanapenda mafundisho na ushauri. Mwana wa kiume tutaendelea kumuunda vizuri mpaka akamilike. Na basi hadi kipindi kingine kijacho, Mungu awabariki na Mungu awatulize katika hali na mambo yote.